Ah, nimekuwa na watu wengi na sana ndio. Unajua sio pia ni watu. Wewe ni watu. Niko na watu, si nakwambia pia wewe ni watu na sisi na pia mimi mtu mmoja hapa.
Wewe sasa mbona mnaingia kwa ploti? Swa mpaka ndani ni kama ni soya kanjo. Alafu mnakuja mnaanza kuonyeshana mapenzi vile mnapendana.
Kama una mtu bwana, shughulika na
Mrume mrondoso, ngoja nikuulize swali baba. Ngoja nikuulize swali wewe mrondoso. Njozi njozi tu pesa umepewa na mdozi hapa Toronto, so umeenda ukatafuta gari kubwa.
mashine yangu.
Eh?
Cheki nani?
Ni ukweli ni njozi. Kwanza rwimbo rwa ule. Inaongea kama ufa. Sasa mama nikuulize.
Don't mind him please.
Nikuulize. Njozi yenyewe iko sawa. Sasa na iko na rwimbo rwa nirite kwanza rwimbo rwa ule. Inatoa mpaka na ufa. Sasa nikuulize. Tule tupesa mrume ulipatiwa na mdozi njuzi njuzi. Umeenda umetafuta injini kubwa. Sasa ile pesa utaweza kuweka mafuta itoke hapa mpaka Kasiongo, haitaishia kwa barabara.
Wewe unaendesha ama ni mimi?
Eh?
Shughulika na wao vijana.
Sasa mrume, mjue hapa hakuna kuonyeshana onyeshana public display of affection, mapenzi msifanye mingi hapa, kuna watoto kwa ploti.
Sasa ni watoto wanafanya mapenzi ama ni sisi?
Eh?
Watoto wanafanya mapenzi ama ni sisi?
Ni watoto wawili wanafanya. Sasa sitaki muonyeshane mapenzi kwa ploti hapa, si ndio? Mapenzi yenu mnaonyeshana kwa nyumba. Nitaambia mndozi apunguze pesa. Na uniambie ukweli. Huyu mtu sababu unamfika kwa kauna. Ukitaka kumupiga kisi ni mwa yogia, mwa yogia, mwa yogia, ama unafanyanga aje? Uruko unampatia kisi.
Wewe bwana, unasumbua.
Eh?
Ama ni vile una bibi?
Unajuaje?
Hata watoto huna.
Eh.
Unajua kutupa mistari wewe?
Eh?
Ama hata una girlfriend?
Mistari niko nayo.
Mimi nadhani nikupigie. Sawa.
Unipiga through pass.
Eh.
Niko na stu, naweza kusaidia na stu. Naweza kusaidia na stu ukanyange na upige kisi vizuri.
Wewe bwana, angalia hii kitu ni yangu. Hebu zunguka, zunguka, wewe kijana.
Ai, mimi nakuhurumia bwana.
Kijana.
Mrume alafu nampeleka wapi?
Acha niendeshe peke yangu.
Ni kwa anti yako, anajua una nyumba.
Sasa sikia huyu tena.
Eh? Eh?
Ndio zimeanzia kukujia hapo. Unafikiri nani analipa ile nyumba?
Ile nyumba ni anti yako mrume.
Ati anti yako, mimi ndio nalipa ile nyumba. Hakuna mambo na anti pale, mimi hata mimi ndio nimemweka.
Alikuja amekubeba njuzi mrume, na kila mtu anajua kwa ploti. Ngoja tuone uto tupesa tukiisha. Ngoja tuone uto tupesa tukiisha. Kama bado atakuwa na wewe.
Sasa sini wangu.
Eh?
Sini wangu.
Ni ako kwa mikono yako saa hii, lakini siwezi garantia atakuwa kwa mikono yako in future.
Eti unasema
Mbona ulinicheat na mama?
nikakuchiti na mama?
Mm.
Uko sure ni mama wangu?
Si ni wako. Kwani alikuwa anakuja kama juu kwenye anaenda?
Aje? Alikuwa anajua kwenye anaenda kwa sababu niko na deni yake.
Deni yake aje sasa?
Ayai.
Mliombana aje hiyo deni?
Deni si ni vile tu unaombanga mtu kawaida unakuja unaniambia ni aje.
Mbona huku unataka ingie kwa nyumba? Huku unataka ajue mwenye ako kwa nyumba kwa nini?
Sasa hata banki.
Na alikuwa ana insist sana anataka kujua nani ako kwa nyumba na anataka kuingia kwa nyumba.
Hapana, hiyo ni yako. Kuna kitu story kama hiyo.
Kwani sikuwa hapo, si story ya kuambiwa, ni story niliona.
Ah, kukuwa na story kama hiyo. Uh-uh. Hizo unawekelea. Hakukuwa na story ya eti anataka kuona nani ako kwa nyumba.
Sawa.
Kulikuwa na story ya pesa, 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 pesa. Ah, sasa unajua yeye ni pesa yake alikuwa amekujia.
Alafu
Lakini wewe unataka kuonyesha juu nilikuwa na do yake ni kama namdate.
aje sasa?
Si unataka kuonanisha eti ni kama namdate ndo alinipatia pesa.
We mbona ulikuwa unakataa asiingie kwa nyumba?
Na ingekuwa alikuwa anataka kuingia kwa nyumba avuruge achukue vitu zangu aende nazo. Anaweza chukua TV.
Mbona ungeacha aingie kwa nyumba muongelelee hiyo story kwa nyumba?
Eti kwa nyumba.
Wewe ulikuwa umekataa kumpea pesa yake.
Sikuwa nimekataa kumpea pesa yake.
Na alafu oh.
Eh.
Na mbona hujamlipa mpaka saa hii?
Mbona sijamlipa mpaka saa hii? Hii economy wewe unaichekiaje?
Na siwe ni wakili. Kwani ulipwi?
So
Si unafaa tu umeipunguza.
kwa hivyo
Unafaa kuwa umeipunguza.
wakili akitaka 30,000 ni kusema tu, sikuwa hivyo babe.
Eh.
Sikuwa hivyo. Na by the way, haujanifanyia poa. Yaani unani judge.
Kwa nini?
Eh? Ukiambiwa kitu kidogo hivi wewe ushaamini.
Ni tabia zako zinafanya nikujudge.
Cheki. Hata hufai kumuita mama. Ako 25 years.
Kwani uko 10 years?
Aya, hebu usiniingilie haya, si ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu na hata usimuite mama, sinakwambia sababu ni mdemu tu.
Ehe. Okay.
Juu ako na pesa, wewe unamuona mama. Wewe una mabeste wa 15 years, 17 years, 20 years, 30 years.
Niko nao, niko nao.
Simple.
Haya basi tumemaliza, si mama, ni girlfriend yako.
Si mama, ni beste yangu.
Ni beshte yako.
Ni beste yangu.
Na alikupea 30K.
Na alinipea 30K.
Hiyo 30K ulipeleka wapi by the way?
30K nilipeleka wapi?
Eh.
Pesa kidogo hivyo unataka kujua nilifanya nayo nini?
Jua sikukuwa part of that 30K.
Na hata hatukuwa tumeonana hiyo time. Hata hatukuwa tumejuana. Ni ya tene, si eti ni ya sahi.
Oh, mmekuwa kutoka kitambo.
Amekuwa best yangu toka kitambo, tulikuwa tunasoma na yeye.
Alafu akakupea 30K kitambo.
Ni kitambo 2024. Tulikuwa naye 2024.
Wakili huwezi lipa 30K hizo miaka zote.
Kuna story mingi sana. Leo ulikuwa umenipangia but sasa kusema tu ukweli tumalize hiyo story kwa sababu unataka kuifanya issue na si issue kubwa.
Ehe. Mhm.
You owe me an apology.
Sijasema hivyo.
You owe me an apology.
Sawa basi. Pole kwa kuto understand. Na nakutrust by the way. Si eti sikutrust. Pole kwa kukujudge.
Hii imeenda, hii imeenda. This has gone kabisa kabisa. Sasa hata wewe, sinaona wewe ni msichana mrembo kabisa kabisa kabisa. Na uko na akili na wahenga wanasema, ama unadharau wahenga. Wahenga wanasema akili ni nywele. Wewe uko na nywele lakini hauna akili. Unaweka waji box na kaka jamaa kanakuambia eti mambo ya wamama, eti yule ni mtu wake. Kwanza yule ndiye amekuja hapa mara mingi kuliko wewe.
Na ulikuwa unasikiza conversation kama nani?
Nimesikiza yote from 1 to 10, A to Z.
Kwa nini? Kwa nini?
Si nilikuwa nasikiza, nilikuwa nasikiza.
Mbona ulikuwa unasikiza?
Unajua mimi I care.
Inakuhusu nini?
Mimi ni kama mimi ni care, I care.
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Huyu jamaa story anakuambia wa mama, mimi ndio namdeliver yangu wa mama. Mimi ndio namletea kama paso. Mletea. Mimi namfanyianga delivery.
Wacha wivu ndugu. Wacha wivu ndugu yangu.
Si mambo na wivu. Mambo na wivu, mimi nataka kusaidia huyu msichana mdogo. Naona wewe ni msichana mdogo uko na bright future. Unaona? Sasa huyu jamaa mimi namleteanga mademu hapa, namletea wa mama kama last week. Sijui siku kama unaona hiyo siku, unaona hiyo?
Uboy bwa wendo de mama torete kweja.
Unaona? Unaona hiyo siku ya kinaibiwa. Hata kimeibiwa. Unaona siku kama ya Wednesday nilimletea wawili. Alikuwa ameniambia nimletea kandremu ka kimongo, kandremu ka kimongo, kandremu ka kimongoro na mama na kesho inafaa nimletee mama mwingine wa huko huko Antovengo.
Ushamaliza? Ushamaliza? Si umeshamaliza? Cheki babe. Ushasikia jina Mogoroki?
Isaibiwa, isaibiwa, imeibiwa.
Sawa basi, si unyamaze. Ushasikia jina Mogoroki?
Alafu hata akalipangi pikipiki na mimi namleteanga.
Ama kwa Kiswahili kichaa. Mogoroki anajielewa nini huyu msee?
Lakini sinaona anajielewa.
Ongea sana. Nyumba zinaanza pale, ile area, ile side. Kutoka pale mpaka pale nionyeshe nyumba ya huyu msee.
Hapa.
Si ana nyumba hapa.
Relax. Toka hii side ingine mpaka huko juu. Ako na nyumba gani hapo?
Hakuna.
But ana nyumba lakini ako na kopi yote ya
Ana nyumba hapa. Lakini ni boys wako wa nduthi.
Mimi sina nyumba lakini mimi sina.
Ni mtu wako.
huyu ni ucio ni Mogoroki, barabeta wa Goroki.
Na sinaona anajielewa.
Relax, ajielewi.
Aya.
Na si unajua kitu unasema.
Anajua stori za huyu mama, anajua stori za huyu msee ako hapa, anajua hii zote.
Niachilie basi.
Kwani hakuna rada ananga?
Na mimi ni mtu wako wa nduthi. Mimi najua watu nakuleteanga. Mimi sina nyumba hapa kwa hii plot, sawa? Lakini vitu niko nazo hapa, vitu nimerekodi zako hapa kwa akili zile nimepiga screenshot, ukitaka nikutolee picha hapa.
Unaona?
Cheki?
Ngoja. So kila mtu toka kwa ile nyumba, kwa ile gate anaingia kwa hii plot.
Sina nyumba lakini
Akuwe ni mama, akuwe ni demu, hakuna nyumba ingine anajua. Ni ya Mayuda.
na simiwa nawaleta, simiwa nawaleta kwako.
Hakuna ingine, ni ya Mayuda.
Mimi wa unaniambia nikuletee.
Umekuwa hapa 2 weeks, si ndio? Si umekaa hapa 2 weeks. Umebishiwa na nani kwa hiyo mlango yangu?
Hakuna.
Na ile siku hata usitaki hiyo story.
Kwenda bana.
Kwanza hata nilipangi pikipiki.
Toka bana.
Habari ya mwale. Watoto wa siku hizi hata salamu nafanyiwa tu vidole hivi.
Ah, Tatisha.
Ni nini? Sasa ni saa ngapi? Si ni wewe naongelesha?
Yes, ma'am.
Nimelipa school fees.
Yes.
Ni harufu ya chakula umesikia? Eh? Ama ni kugoma mmegoma?
Hapana, ma'am.
Unafanya nini hapa saa hii?
Ma'am, tulia nikuambie. Unajua shida yako unapenda kuzoza.
Eh.
Ma'am, tulia. Ilikuwa hivi. Mimi ni eti nimetumwa shule. Kuna vitu mingi tumeitishwa na mwalimu. Unajua ma'am, kwanza.
Ni kitu gani ndo sijanunua?
Ma'am, kwanza sikiza, sikiza. Unajua mwalimu ameniambia anataka kitu ya kwanza tunaenda na gallbladder.
Ati gallbladder.
Eh.
Juzi si nilikununulia bladder ya kushika nywele.
Lakini ma'am, hiyo yenye ulinunulia hata ilikatika. Siwezi tumia hiyo. Apart from gallbladder, ma'am, imagine mwalimu amesema hata tuende na mitochondria. Lakini sasa ma'am, to top it all, imagine mwalimu amesema tuende na enzymes ya kukunywa na chai saa 4.
Takisha wewe.
Ukweli ma'am.
Takisha wewe. Wewe umenizoea.
Ah, sikukuzoea ma'am.
Aya, hesabu zote.
Kuna medulla oblongata, kuna enzyme ya kunywa saa 8.
Ehe.
Na hiyo enzyme lakini lazima ikuwe na sucrose.
Hiyo ni chakula ama ni nini?
Hiyo ni kitu ya kunywa tu ma'am. Unakunywa alafu unaweka sucrose, maltose ndani. Eh? Mama, hata usisahau. Unakumbuka next time hukununulia hata kitu ile kitu tunaitanga sijui Drosophila melanogaster.
Unajua hizi tabia zako na za baba yako? Nitakuonyesha. Hesabu zote na kusikiza.
Ma'am, sawa basi, acha nihesabu zote.
Na chakula ukuli hapa nimelipa ya shule. Hiyo ujue.
Ma'am, sawa.
Ah ah.
Sawa.
Nihesabie.
Okay, kuna medulla oblongata, kuna galbi.
Lang'ata.
Si ndio ma'am?
Sema it. Landlord. We, landlord.
Oi, oi.
Kuja, kuja usikie maneno hapa.
Ai, mama Takisha wewe bwana. Kwani kunambi huku?
Ai, kuja.
Eh? Kuna nini?
Usikie msichana ameitishwa Lang'ata na Osops.
Eti Lang'ata na Oso.
Eh.
Kwani mnaitishwa pombe kwa shule ama?
Hapana, si pombe landlord.
Eh.
Unajua ma'am, nimemwambia ache ushamba mingi.
We, wewe ongelesha landlord kama umesimama kama mwanafunzi.
Sawa ma'am.
Huyu si kijana wa rika yako.
Sawa ma'am.
Sele.
Ehe.
Landlord, unajua mimi nimeenda shule tumeitishwa vitu mingi sana. Kitu ya kwanza tumeitishwa Drosophila melanogaster, tumeitishwa enzymes, tukaitishwa maltose, tukaitishwa sucrose, tukaitishwa sijui medulla oblongata.
Ai. Eti.
Ai ai ai.
Eh?
Sasa unaona sasa hiyo amesema hiyo ya Lang'ata hiyo. Sasa hiyo Lang'ata hiyo ni expensive. Hapo sijui utafuliza nini sasa.
Lang'ata, si ni watu wamekufa ukaa huko.
Lang'ata hiyo Lang'ata hiyo unajua Lang'ata inakuanga huko Nairobi huko. Hiyo iko karibu na Karen.
Eh.
Na unajua Karen vile ni expensive. Hai hapo ai hapo ni pesa, pesa uta.
Lang'ata hiyo ni Lang'ata hiyo. Hiyo ni mambo ya Kanairo.
Hiyo ni mambo ya Kanairo ni pesa.
Unaona ukiwa Lang'ata hii side ingine ni Nairobi National Park. Wanaenda kuona mbiti. Wewe unaitishwa pesa ya trip ya mbiti, wewe uelewi.
Ile inaitwa trip.
Si ndio hiyo Lang'ata, kwani wanaendea nini Nairobi?
Sasa hiyo ndio imefanya akuje kama masaa ya shule haijaisha.
Eh, na hiyo nini enzymes huwa mnakula saa ngapi?
Enzymes tunakula saa 4. Unajua hiyo unakula unaweka maltose na sucrose.
Mm. Eh.
Hey, ili indigest vizuri.
Ah, wakati wetu hatukuwa tunakula ikiwa na sucrose, tulikuwa tunaweka lactose.
Oh, lactose.
Ajui.
Wewe unajua Takisha?
Eh, eh.
Unajua huyu ni mtoto wangu namuelewa vizuri.
Wewe mama, hebu tuma mtoto shule, mpatie pesa yake. Hiyo unasikia hapo Lang'ata wanaenda kuona mbiti. Si wewe ulikuwa unalipiwa trip?
Hata kama sikusoma, huyu unataka nini?
Hiyo ni ya trip, lipwa.
Shika hii pesa. Unaona hii ni pesa ngapi?
Yes.
Haya, pelekea mwalimu. Hii ni ya hiyo Osops. Shika hesabu. Hiyo ni ya nini?
Osops.
Haya, hiyo ingine umesema ni gani?
Medulla oblongata.
Shika.
Drosophila melanogaster. Enzymes.
Enda shule. Huyu msichana huyu.
Kuna nyumba niliambiwa iko na sinda na mai, wasa landlord akikuja nitamwambia. Niliambiwa bandilitoe maji vizuri inatoa ntata. Ah, makubwa.
Ah, vipi vipi soja?
Salama sana makubwa.
Eh.
Sasa nutakawa bado inambamba vizuri sana.
Mtakawa ya ambaje? Mm.
Sasa kuna ile nyumba namba 23.
Eh. 23.
Hiyo nyumba iko na shida ya maji.
Shida ya maji nini?
Hiyo maji badala itoke kwa zinki.
Eh. Mm.
Ina ya zinki inatoka kwa bathroom.
Oh, so hii wanapika nani ya bedroom ya choo?
Eh.
Yeah.
Ama unasema aje?
Si,
Si ni wewe uliita yule flamba, yaani huyo flamba hajui kufanya?
Huyo flamba, he was not flambering. Sasa hiyo ni hiyo sinda tu iko kwa mtaa leo.
Eh. Ah, kama iko hivyo ni sawa.
Sawa.
Na kulala unalala?
Mdosi kutaka uliniongeza mshahara usingizi haipatikani.
Eh. Endelea na kazi, hata huu mwaka nitakuongezea.
Mungu aendelee kukujaza mifuko mdosi.
Nitakuongezea kantu.
Sawa sawa mdosi. Kamundosi kamekuja sasa. Niko na ndiro kubwa na Pastor Kailanya. Sanite Pastor Kailanya bwana. Kamundosi kamekuja napenda kukakandakanya ndio kasikia vizuri. Wapi Pastor Kailanya, Pastor Kailanya, sawa. Mbona na yeye asukui bwana. Mtumishi Pastor Kailanya. Habari baba. Sasa kamundosi kamekuja. Na leo kako na spirit ziko juu, kamefurahi sana leo. Sasa leo hata kamekuja. Sasa wewe harakisha ukuje. Sawa mtumishi. Asifiwe sana, asifiwe sana. Okay. Sawa. Oh, uko karibu? Uko sawa. Harakisha ukuje. Ye mundosi ako kwa ploti anaangalia nyumba zake. Asante sana. Haya. Pastor Kailanya akifika leo.
Karumpampa, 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 karumpampa.
Pastor Kailanya.
Mwana mzelele.
Karibu sana, karibu sana Pastor Kailanya. Hakuna pastor mwingine kama huyu dunia mzima.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana Pastor Kailanya.
Sema karumpampa.
Karumpampa.
Karumpampa, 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 karumpampa. Mwana mzelele. Kuchu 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 kuchu. Wewe unaweza kuwa DJ, si ndio? Wewe unaweza kuwa DJ.
Kabisa.
Kale kisheki sheki, kale kisheki sheki, kale kisheki sheki, my friend and enjoy. Ah, nimeharibu, nimeharibu.
Anzia tena Pastor Kailanya.
Acha tuanzie upya.
Wewe usiharibu, ulikuwa una pull it up and come back again selector.
Ah, si unakumbuka wakati nilikuwa chama katika kanisa? Eh.
Lakini ukakula pesa ya kanisa nikafukuzwa bwana, ukaniekelea.
Wacha hiyo, wacha hiyo. Kale kisheki sheki, kale kisheki sheki, kale kisheki sheki, my friend and swim. Wacha kelele mingi nikuimbie bwana, unafanya na confuse.
Si umeniambia nikuwe DJ?
Ah, sio hivyo. Ah, sio hivyo. Unajua huwezi ukamix katikati ya muziki. Huwezi ukamix katikati ya nini?
Ya muziki.
Eh, dale kisheki sheki, dale kisheki sheki, dale kisheki sheki, my friend, drive and swim, drive with this style, enter with your hand, you drive with the style of your choice, my friend. Eh, umesikia?
Sijawahi sahau.
Landlord ako wapi?
Landlord yuko.
Yuko ndani?
Yuko ndani anakagua miradi, kuna nyumba ingine inatengenezwa hapo, yuko.
The smaller that you are hiding, that gonna lead you to fire. The smaller that you are hiding, that gonna lead you. The smaller that you are hiding, that gonna lead you to error. The smaller that you are hiding, gonna lead. Hujui na Kimeru? Na Kimeru inasemanga, ekala kanini o ithete niko kawikia e mwankine.
Unajua sasa pastor.
Wewe, kala kanini kakona nini? Kanini kasidete inoki ama ni nini unasema kanini?
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana askofu.
Mungu amefika kwako leo.
Eh.
Ukiona pasta, jua Mungu amekuja, kwa sababu amesema nyinyi kueni ndani yangu na mimi nitakuwa ndani ye.
Eh. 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 Mm.
Ndani.
Sasa Mungu yuko ndani yangu.
Si ngoja nikutoe. Ngoja nitoe ushuhuda. Mm?
Hapo sasa.
Sasa wewe una pastor, kwani siwezi toa ushuhuda?
Aha, toa, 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 toa yote.
Sasa pastor, ni hapa kuna tumashinda, lakini kuna mambo umekuwa ukiharibu haribu. Wewe sijui mbona unakuja hapa.
Ah, kwani soja hajakwambia siku hizi
Ni nini? Si juzi juzi alikuwa amefungiwa hapa.
Amebadilika kabisa.
Badilisha na nini?
siku hizi mpaka naombea watu pesa inaingia kwa simu from nowhere.
Eh.
True and fraud.
Acha kwambia nilifanya miujiza siku ingine hapa, hata mtaa Kahawa wote wanajua.
Ah, wewe unapiga miujiza?
Ninafanya miujiza, pesa inaingia kwa simu yako from nowhere.
Eh. Uko sure wewe si pastor feki?
Pastor Fegi ni nani sasa?
Anakuwekelea mikono, anakuombea, pesa inaingia kwa simu yako.
Kabisa.
Siwezi kudanganya mkubwa.
Hapa mambo ya pesa eh.
Lakini italingana na imani yako. Biblia inasema kampende kana kamuthanduku, ukiwa na kaimani kana kampende kamuthanduku, unaweza ng'oa mlima yote.
Mm. Mm. Eh.
Wallahi.
Sasa huko kwani ile milima iling'olewa ni imani iling'oa? Hebu nieleze, unajua mimi sijaelewa hiyo kitu mnasema.
Sasa wewe itabidi sasa nikuombee. Itabidi sasa nikuombee. Na nikimaliza kuomba utapata pesa kwa simu yako.
Utaniombea aje sasa?
Utapiga magoti.
Ah, nianze kupiga magoti mimi.
Unajua sasa umekuja mbele za Mungu. Na ukija mbele za Mungu lazima sasa upige uiname, yani uiname chini yake yani.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
Oh, ni mambo ya Holy Ghost fire.
Bas, bas,
Na mimi niombewe.
Na wewe uombewe.
Pesa ingie kwa simu yangu.
Upokee baraka.
Na Pastor Kailanya.
Kabisa, Apostle.
Hiyo pesa ikiingia, nitaamini hiyo pastor ni wa kweli.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba sasa ile ushuhuda ulisema utafanya ifanye hapa saa hii. Ile miujiza ulisema utapiga ipige hapa saa hii. Na kwa sababu nakuamini Mungu wangu, hiyo miujiza uwezi ukaniaibisha kabisa. Utaifanya. Landlord atapokea pesa. Landlord atapokea pesa.
Yes.
Holy Ghost fire. Leta pesa.
Yes. Yes. Ingie.
Landlord atapata pesa from unknown number, from unknown what?
Yes.
Unknown number.
Yes.
Holy Ghost fire. Leta pesa.
Pesa.
Leta pesa.
Pesa.
Angalia simu yako bwana landlord.
Pesa.
Angalia pesa kwa simu yako bwana landlord. Na tunasema ya kwamba hiyo miujiza ikafanyike, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sema kuamini.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Umepokea pesa? Umepokea pesa?
Wa milele milele Mungu wa baraka ni na.
Wa baraka ni nani?
Wa milele milele Mungu baraka ni Yesu.
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Nilikwambia
Ngiri 10 kama zinaingia ngiri 10 nikiombewa hivi nitaanguka kwa maombi tena.
Nilikwambia Pastor Kailanya ni mtu kweli.
Niombee tena pastor, niombee tena.
Wacha niangalie wacha.
Niombee leo mara 10 nikuwe na ngiri 100.
Hapana, sio hivyo bwana.
Ai, kama
Imeingia ngapi? Acha niangalie
Ati
ngiri 10.
bwana.
ni ngiri moya wewe, ni ngiri moya.
10K. Hii ni ngiri 10.
Tulikuwa tumesema ngiri moya.
Ngiri 10.
Ngiri 10. Acha niangalie kwa simu yako.
Ngiri 10.
Acha niangalie kwa simu yako.
Tawanga.
Acha niangalie kwa simu yako.
Ai, yenyewe pastor.
Sijajitumia apostle.
Kumbe pastor wanakuanga wa ukweli.
Makosa ni yangu, makosa ni yangu apostle.
10K.
Nilikuwa ni
Hey! Acha. Pastor, ni nini pastor?
Apostle, apostle, apostle.
Ni nini sasa? Ah, kwani ngiri 10 zimetoka zikasirai na pastor? Wewe kujeni tafadhali mtusaidie.
Kujeni mtusaidie.
Oi, kwani hakuna tenant huku?
Kalala sari tatakisa kujeni mtusaidie.
Kujeni tafadhali. Oh.
Pastor, Pastor amekaa aje?
Wacha tumwamuze tumkalishe.
Pastor ameanguka pinisi.
Pastor. Haya, nini shida na pasi?
Apostle.
Haya.
Pastor amesirai
Apostle.
Pasi.
kabisa.
Mbona amesirai?
Amuka, amuka. Amuka.
Mbona pastor mshike, mshike.
Amefanya maombi akasirai, lakini hata akisirai niko na ngiri 10.
Tumusike tumukalishe hapa. Tumusike tumkalishe hapa.
Wewe tingiri 10.
Pastor amuka nawe.
Niko na ngiri 10. Ameniombea ngiri 10 zikaingia.
Hiyo singiri 10 tumpeleke nayo hospitali.
Alafu akasirai
Hapana.
Hebu ita Kamobaite
hapana.
Unajua ilikuwa ingia 1000.
akuje ambebe. Basi Kamobaite.
Ilikuwa ingia 1000.
Wapi huyu akambaite kuja
Wacha
Saidia.
tafadhali.
tumkaliseni.
Kamobaite.
Hebu kuja
Saidia.
Wewe ni nini bwana?
ununulie pasta tumaziwa.
Eh?
Nunulie pasta maziwa.
Maziwa.
Eh?
Maziwa na mkate.
Hapana, acha mnunulie maziwa.
Eh?
Wewe mnunulie mabungu abu ondokeni huyu pasta hata.
Nakamkate, nakamkate.
Ai.
Maziwa na nini?
Eti?
Nakamkate.
Basi pastor amesirai.
Fanya hivyo haraka. Fanya hivyo haraka mzee.
Jesus of Mtaa Kaawa.
Yaani wewe
Pastor amuka,
Kwani hata ongei?
unajua maombi muombe?
amuka ukae hapa kwa kiti.
Eh?
Unajua kuomba?
Uletewe kamkate.
Tuombe. Ribaga santa garabantiri solo panti giriganto. Urasa karantu wa tukona mwate karasara tara eria tu akasapru.
Yes.
Ruka sakini mitanga rabasha garatu.
Yes.
Usangere kata na mtaa Kaawa garwantiri siwa kuretebere.
Shia.
Shakuru patara wanasa.
Yes.
Amen. Amen.
Ni aje afunguki?
1 2 3 Jesus.
Anafunguka ama mpaka maziwa ifike?
Ndio huyo. Acha maziwa ifike.
Ama tumupige ile mashini wanapiga hospitali.
Hey, huyu akambaita alienda wapi bwana?
Kama baite.
Huyu mtu akikufia mtakawa ni kesi,
Hiyo ni
Ay ay
mimi nitakuwa kwa
kesi.
ay ay ay,
kesi.
Kesi.
pasta bwana. Ay.
Si ndani yangu.
Mpe.
Ni nini?
Ishindwe.
Eh.
Ishindwe pepo.
Umekuja na hiyo kalia?
Hebu mpe wapi kalia?
Nimekuja na yote bwana. Sasa nimeenda nikakosa maziwa lakini nikaamua nikamue ng'ombe za mtakawa.
Eh.
Eh, hata ni fresh inachomana kuchomana kuchomana. Hii ni
Ai, ni moto.
Ai, umekakamua direct.
ya si unaona? Direct.
Hebu shika
Mkalishe.
Hii ai
mdomo, shika mdomo.
Pastor.
inachomana.
Panua mdomo.
Ai.
Panua.
Panua.
Amesema pia kamkate ndio hii hapa.
Panua. Panua mdomo.
Panua.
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 Panua, panua mdomo.
Murumiti.
Murumithia, murumithia kamwate.
We.
Sasa mkai anataka unajua hata
Muromeze kamate.
Mkate.
Ah, hapo sasa. Ah, kumbe ni njaa ilikuwa inaua pasta.
Pastor.
yeah.
Jesus.
Panua mdomo pasta.
In Jesus.
Pastor.
Sasa.
Yes.
In Jesus.
Yes.
Moromethie, moromethie mwate, moromethie mwate.
Pokea muamuko wa kuamuka.
Mwate.
Aya ya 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 ya.
Haya.
Ni kama pasta alikuwa amewezwa.
Ya, hii ni njaa, hii ni njaa.
Njaa.
Hii ni njaa hii. Ah.
Ai.
Hii ni njaa.
Pasta.
Mpatie akule yeye mwenyewe.
Wewe, kwani mgonjwa anajipea? Mgonjwa.
Mpatie akule mwenyewe.
Simwatele.
Mpaka mgonjwa anajipea.
Hii ama ni mkate ile ya uzima. Hebu pasta alikuwa anauawa na njaa.
Acha kushika.
Wewe.
Tumbo.
Na bado iko na anointing.
Naona hii maneno tumefanya hapa.
Makosa ni yangu.
Makosa sio yako, hata mimi ni yangu. Tunaomba tusamee mimi na Sonja.
Ye.
Ngiri 10 zimekuja.
Kumekosea sana, tulikuwa tumepanga nikuja hapo nipeka nyumba, mimi nafanya ibada hapa. Sasa ilikuwa kampango mimi na yeye, hii ngiri 10 bwana ilikuwa iende kwa mtoto shule, hata ikuwa yangu ilikuwa ya mke wangu bwana.
Oh. Shika mkate.
Jesus.
Wewe ulikuwa kule 1000.
Shika mkate. Kunywa maziwa.
Ulikuwa kule 1000.
Ulikuwa kule 1000 bwana.
Jesus.
Acha akule mkate, akunywe maziwa.
Eh.
Kama ni nyumba unataka, iko. Pesa ikiingia kwa simu ya landlord wa mtaka.
Kiendacho kwa mganga, si kwa mganga.
Akirundi.
Kiendacho kwa landlord.
Yes, rundi. Wewe chagu.
Askofu.
Kuja uhamie hapo uchukue nyumba, ukae miezi 5 hiyo pesa iishe.
Lakini sasa landlord, lakini sasa landlord na mtoto shule, na mtoto shule.
Ndio uache wizi.
Mtoto shule na wangu ako na wapi?
Ai, kumbe mapasta wamekuwa fake.
Wangu endangi shule ndio.
Wamekuwa fake.
Ni sawa tu, ni sawa tu kwa sababu nyumba yenye
Kaka nika fake kutoka kitambo.
Fanya hivi.
tunakaa.
Mndosi. Ye.
Huyu ahamie mtakawa.
Ye. Ye.
Aende bibi yake na vitu zake zote akuje hapa.
Ye. Ye.
Akae miezi ngapi?
Miezi 5.
Hizi ngiri 10 zake za miujiza zimekuja sivilele.
Ye.
Sasa landlord.
Na kudhiria nimemaliza.
Mndosi, makosa ni yangu.
Sasa landlord.
Kila mtu arudi kwa nyumba yake.